Sasa baada ya kuweza kufika hapa ndani, Song Sion baada ya kuweza kucheka kwa umakini aligundua kwamba dakika 10
また爆発する。
mlipuko mwingine unakwenda kutokea. Sasa inabidi kuweza kutafuta ile bomu hapa ndani haraka. Rio, mfuatilie huyo jamaa. Risa na Asada, inabidi muweze kutafuta mlipuko mwingine unatokea wapi. Kambe sawa bosi. Mkula wanamuita Honda. Kama unavyoweza kujua majina ya Kijapani, kina Suzuki, kina Honda, kina Nagasaki, kina Fujiwara. Wana majina mazuri mpaka raha yani. Utana mbongo ana jina ngumu kaa kutu baba. Haya sasa. Tafuta bomu liko wapi? Jamaa aliweza kucheki tasa cha mlango. Kuna kitu aligundua, alikumbuka tukio la maiti ambaye aliweza kuikuta pale nje. Jua katika eneo la mkono, katika upipi ambaye marehemu alikuwa ameweza kuvaa, kulibakiwa na kitu fulani hivi kama kutu. Sasa jamani, tumelipata. Wamepata bomu. Sasa mteguaji wa bomu nani? Asada kaja. Dakika zimebaki ni chache. Nini kinachoweza kuendelea? Subirini kidogo. Hawajui waya gani wa kuweza kukata, mwekundu au blue. Hebu sogea. Sekunde 30 zimebaki. Fanya haraka, tutakufa hapa. Kata huo mwekundu mmoja. Una hakika? Kaambia ndiyo, fanya haraka italipuka.
青だ。
Aliwaambia blue. Wakati kuna tukio nalikumbuka. Kauchomoa ule blue. Ngekata mwekundu wote tungekuwa mavi hapa. Lakini Song Sion hapa ndipo alipoweza kuwachosha watu hao wote tena. Umejuaje kwamba ni wa blue? Na Rio alikuwa akiweza kukata mwekundu. Hapo sasa, ila kuna kumbukumbu ambayo inamjia na kuweza kupotea. Haikujulikana ni wapi na ni wakati gani. Walizidi kukagua sana hichi chumba. Kilikuwa kiweza kufanya shughuli gani, walishindwa kuweza kutambua. Kwamba mabomu yote yalikuwa akiweza kutengenezewa hapa ndani. Ni mtu aliyekuwa akiweza kumiliki hichi kiwanda ndio alikuwa akiweza kufanya mambo hayo yote. Baada ya hichi kiwanda kuweza kuyumba kupata hasara kubwa, au ni matukio yanaweza kupigwa na magaidi, walishindwa kuweza kujua. Sababu tayari ni matukio yashajitokeza kama mawili matatu wakiwa hapa hapa.
これが
ええ、おそらく被害者のものと思われ
Hii imetokea kwa mwathirika
了解。
Rio. Elewelewi,
なんでここって分かっ
wewe ulipataje kujua ile eneo? Ambia angalia kitasa. Kwamba ile maiti ilikuwa pale nje ilikuwa na kutu. Ilimpa jibu kwamba ile kutu ilikuwa katika mkono wa yule marehemu. Ndio ilimpa jibu kwamba katika hichi chumba aliweza kuingia pia. Kwa ni genius. Kwa haraka tu akatambua. Rio kabidi kumwambia msubiri, maana ashindwa kumuelewa kabisa. Upelelezi ukazidi kuweza kufanyika. Hatulii. Yeye kogo kasi tu. Sio kuongea sana. Lugha ya zendani.
これ被害者の自宅じゃな
Ina maana kwamba hii ni nyumba ya mwathirika.
い。石崎
Wakagonga. Mr. Ishizaki,
ますか？
uko hapa? Walivyoingia ndani, inasemekana kuna watoto.
あ、ごめんね。
Samanini, mazingira ya watoto walikuwa wakiweza kuishi.
君たち名前教えてもらえるかな？
Walikuwa wakiweza kuuliza, mnaweza mkatuambia majina yenu? Hili swala lilimfanya Rio kukumbuka tukio ambalo hataki kuweza kulikumbuka. Linamuumiza sana katika akili yake. Song Shion alishindwa kuweza kumtambua Rio. Nini kinachomfanya kutokuweza kuangalia tukio likopo mbele yake? Na inaonekana kwamba kichwa chake kinauma. Kuna jambo gani liweza kumkuta katika maisha yake? Basi tuendelee kuweza kupata hadithi kwa ufupi. Na hii ni kumbukumbu ya Rio. Dhahiri nafikiri ni kumbukumbu yake akiwa mtoto mdogo, kijana mdogo. Alimpoteza ndugu yake kipenzi sana. Na hiyo siku aliamua kuweza kuchukua jukumu la kuweza kwenda kumzika yeye mwenyewe binafsi. Baada ya maisha magumu sana aliweza kupitia. Chanzo cha kifo hatujui nini, sababu ni nini. Lakini kwa sababu ni mwanzo mwanzo, tutakuja kuweza kufahamu mengi zaidi huko mbele, kwa sababu pia hadithi ya Song Shion, kwa nini anatafutwa, kwa nini lazima afe, hatujui. Sasa hii ni hadithi nyingine ya mkali unaweza kumuita Rio.
Ambaye ni askari polisi wa Kijapani, tofauti na Song Shion, yeye ni Mkorea. Yupo ndani ya Tokyo, Japani sasa, lakini bado anawindwa popote pale anapokwenda. Hakika ni final life, mwisho wa maisha ni kifo na wala sio kingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bado yuko pale ndani, lakini kuna mengi alikuwa akiweza kuyakumbuka sana. Hebu tuachane na hilo sasa, tuje upande wa pili. Bwana mkubwa anamuita Honda alimchukua Song Shion. Hichi ndo kitengo chao, na hapa ndipo mahali atakapoweza kufanyia kazi. Sababu jamani, mtaalamu katika kesi za upelelezi watakuwa naye hapa.
しばらくここを使ってもらう。
Hichi chumba ndicho utakachoweza kukitumia. Ni sehemu yenye usalama kuliko. Kwa hiyo chumba chake kitakuwepo na hichi hapa. Kuna kumbukumbu inaweza kumjia lakini ikamiliki. Sijajua kama ana kumbukumbu sawa sawa. Na hatujui nini kilichoweza kutokea hasa. Undani zaidi na ukweli kuhusiana na maisha ya Song Shion. Song Shihoni akiwa ametulia zake hapa. Ni April 18 mwaka 1955, Princeton huko New Jersey, US. Hili tukio tunarudishwa nyuma. Albert Einstein, genius ambaye historia yake ni kubwa sana ulimwenguni, hiyo siku alipoteza maisha. Wanamuita Albert Einstein, ni genius wa hatari. Baada ya Einstein kuweza kufa, kuna mtu inasemekana aliweza kuchukua ubongo wake. Ulitolewa ubongo wake katika kichwa sababu alikuwa ni genius. Na inasemekana ulichukuliwa kisirisiri. Ni 55, kitambo sana toka Albert Einstein aweze kupoteza maisha. 55 mwaka 1955. Si mchezo, April 18. Kwa hiyo ubongo wake ulitolewa kisirisiri na mtu asiweza kujulikana. Alikuwa na kisanduku na ilikuwa hivi. Chumba hichi kuna ubongo, yani ubongo huko mwingi tu. Januari 7, 2015, Wote huu ni ubongo kama unavyoweza kuona. Ulikuwa umeweza kuwekwa katika glasi maalum. Ubongo wa binadamu. Wanasayansi wanatabu sana. Wanataka kile ambacho kiwezekani kiwezekane. Tafiti iliweza kufanyika. Kuna mtu alishtuka sana baada ya kukagua ubongo fulani. Alibaki kusema Mungu wangu. Hii ni baada ya ubongo wa Albert Einstein kuweza kutolewa kisirisiri. Alichokiona ndani ya ubongo anajua mwenyewe. Alibaki kusema Mungu wangu. Lakini April 18, 2015,
海に
katika mti huu hapa kulikopo na wawili wapendanao.
星たち
Tuachana sasa na 2017. Hii ni 15.
ね
Hawa wawili waliweza kupendana sana. Binti anaweza kumuita Kana, mtaalamu mmoja anaweza kumuita Minjun, ambao wote walikuwa wakiweza kusomea udaktari. Ilikuwa ni Marekani. Mmoja Mjapani, mwingine Mkorea.
に
Minjuni ni nani?
ゆりゆら
Kimtazama kwa haraka haraka ndo mkali ambaye sasa hivi tunamtambua kama Song Shioni. Walikuwa wakiweza kumuita Minjuni. Alikuwa na binti anaweza kumpenda anamuita Kana. Habari za asubuhi Minjuni.
Like a baby.
Umelala kama mtoto.
I was up all night writing my paper on medical.
Anasema usiku wote nilikuwa nikiweza kusoma karatasi zangu za medical.
Right, Ace. I should be working as hard as you do.
Kama nikiweza kuelekea katika IS inabidi niweze kufanya kazi kwa ugumu kama wewe.
Do you really think I can be
Unafikiri kabisa kwamba siku moja nitaweza kuwa dokta kweli?
Of course, Kana.
Akaambia bila shaka Kana.
You will definitely.
Hakika wewe utakuwa ni dokta ambaye ni mzuri.
Minjun?
Minjun.
So, Kana,
Kwa hiyo Kana
do you know the legend about this tree?
anaambia unajua hadithi ya mti?
It says,
Wanasema ni proposal ya wawili wapendanao, yani mke na mume, kwamba watabaki milele daima pamoja. Kweli?
Really?
not really.
Akaambia pana, si kweli.
It up.
Hilo nimetengeneza tu. Acha utani wako basi.
But
Lakini
I believe it.
ninaamini. Minjuni yeye kazi yake udaktari alikuwa akiweza kusomea ni kuweza kusolve kesi za kikemikali. Aliitwa tuondoke. Ni wakati wa clinic trial sasa, zile kesi za kemikali inabidi tuweze cancel.
We can cancel.
Akaambia hapana, wewe ni kichaa.
Canceled the last.
Yaani dakika mwisho tuweze kucancel. Huyu ni rafiki yako alikuwa akiweza kumuita Jim.
Minjun?
Minjun, nenda kamsaidie mwenzako. Lakini sihitaji kuondoka na kuweza kukuacha.
Hit Jim out.
Inabidi uweze kumsaidia Jim kwa sababu ni rafiki yako. Kesi za kikemikali.
Okay.
Okay, poa. Lakini kulikuwa na bifu kipindi hicho kati ya Minjuni pamoja na Jim. Jim alishakuwa na wivu tu wa ajabu. Asante Kana kwa kuweza kunisaidia mpaka mtu huyu kuweza kukubali kuweza kuja hapa. Akamwambia yani kesho kutwa tuweze kukutana hapa by saa 3. Watakutana hapa kesho kutwa. Basi alimwaga.
約束よ。
Ni ahadi, naomba usije ukaweza kusahau.
약속할게.
Na kwa ahadi sintosahau. Alimwaga. Minjuni akaondoka, lakini kile kitendo Jim akawa na chuki yake mwenye binafsi. Na chuki ni kutokana na dogo elimu aliyokuwa nayo ni ya juu kuliko wengine. Kwa hiyo bifu ikaanza hapo. Aliandaa vitu vingi, pete ambaye siku moja aliamini kwamba atakuja kuweza kumvika Kana. Ili kueleza kuelekea sasa katika chumba ambacho atahusika na masuala ya kesi za kikemikali. Akawa amejiandaa fresh hiyo siku. Lakini baada ya kuweza kuingia katika hichi chumba, mambo aliweza kukutana ndani yalikuwa ni tofauti kabisa. Sivyo alivyokuwa akiweza kutegemea, wala sicho ambacho anashughulika nacho.
Tafadhali naomba uweze kukaa. Maana chumba kimeweza kuandaliwa, utasema kuna mwanamke kaja leba hapa. Nataka kuweza kuniambia ni kwa sababu ya kesi za kikemikali? Watu wote kimya. Kuna nini kinaendelea? Sindano kubwa kubwa, kaona ni shida. Wacha nitafute chumba cha wanaume kwanza, sio hapa. Anataka kutoka. Walimdandia kwa nguvu ase. Hii ni hadithi tunaipata sasa Minjuni, ambaye tukimwangalia ndo Song Sioni. Sasa ni yeye au umefanana wako mapacha sielewi. Hiyo ni Marekani. Na Song Sioni tunaweza kumwona yuko Tokyo, Japani sasa 2017, tofauti na hii ni tukio la 15 2015. Alilia sana, pana mnafanya nini? Wakamdunga sindano ese. Kilichoweza kutokea ni nini basi? Alitakana. Watu ni wanyama sana. Promise ya kuweza kutana Kana ilikuwa ni hapa na alipanga kuweza kutana kesho kutwa yake. Muda ulikuwa ni saa 3. Lakini hiyo siku ahadi haikuweza kutimia, bali majibu yaliweza kuja yalikuwa ni mazito. Tutajua mengi zaidi mbele kwa sababu haya ndio atakayeweza kufuata, ndio maana anatuonyesha baadhi ya vipengele, lakini hapa mimi nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu ili kuendelea kuweza kupata hadithi kamili ya mtu anaweza kumuita Minjun pamoja na mtaalamu anaweza kumuita Song Sion, ambaye tukiweza kuangalia hadithi ni ya miaka miwili tofauti. Kuna 2017, 2015, lakini watu tunaweza kuonyeshwa dhahiri wamefanana, Minjun pamoja na Song Sion. Kuna siri gani? Wako mapacha, hakuna yote mwenye kuweza kuelewa. Vipi ndio huyo mmoja? Hatufahamu pia. Taarifa za binti wanaweza kumuita Kana pia tutaweza kujua. Mkali kuhusiana na polisi wanaweza kumuita Rio na mambo mengine kibao tutakuja kuweza kuyafahamu mbele katika sehemu ya tatu inaweza kufuata. Hapa mimi nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu hii ya pili. Ni The King kama kawaida kutoka Full Respect Family. Tukutane katika sehemu ya tatu. Final Life. Bye bye.